Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi kad akhraja nataij alfikr liarbabi alhija wa hatta anhum min samai alaqli kulla hijabi min sahabi aljahli hatta badat lahum shumusul ma'rifa ra'aw mukhaddaratiha munkashifa. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, mashehe zangu ambao tumehudhuria katika hafla hii, nikijiangalia makamu yangu hayafiti. Mbele zangu kuna mashehe zangu, kuna shekhe wakata hapa na kuna walimu zangu mbalimbali hapa, na mimi nikakhtariwa nisimame katika hafla hii angalau niseme neno, na neno lile sijaliandaa, lakini ni kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakachowezesha katika kichwa hiki, basi tunaomba turizike nacho. Shekhe alitangulia. Mara nyingi huwa tunazoea wanatangulia vijana, anakuja kusawazisha, lakini ninaona mashehe zetu wametumia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohudhuria mkubwa na mdogo katika baadhi ya mazungumzo, Mtume akasema kabir kabir, aanze kuzungumza mkubwa ndiyo atangulie yule mdogo. Lakini ukienda katika watu wa kanuni wengine wanasema aljuzu muqaddamun ala alkulli, juz'i kitu kidogo kinatangulizwa juu ya kitu kikubwa. Sasa hawa inawezekana wameenda kwenye ile janibu ya kubwa sana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tuje katika malengo. Mimi Shekhe Wakata kuna sehemu fulani atakuwa ameniwekea njia, lakini niwakumbushe kitu kimoja. Hafula hizi ambazo tunazifanya zinahitajia kitu kimoja tu. Huwezi ukawa una nguo ukavaa nguo, baada ya kuvaa nguo huwa mtu anahitaji kipambo kwenye ile nguo, lakini huwezi ukavaa kilemba alafu kanzu huna. Yaani mashehe zangu inawezekana mnanielewa, narudia kidogo. Ukiona mtu anavaa koti, anavaa joho, ni baada ya kuvaa nguo, kile tunaita ni kipambo. Unajipamba kama alivyokuwa shekhe wetu hapa ampiga kilemba. Kilemba kimekuja baada ya nguo. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya ni kwamba hiki tunachokifanya ambacho tumeitwa na ndugu yetu Maalim Haji, hiki ni kipambo, lakini chataka nguo. Nguo yake ni kurejea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu hayatul islami. Hii kanuni ishikwe sana, na Mtume hapa amezungumza kitaalamu, na nitaona niwashtue kidogo wale wanafunzi wenzangu. Elimu ndio uhai wa Kiislamu. Kwa hiyo haya tunayoyafanya Ni kipambo ambacho umevaa nguo ya ilmu, sasa wafurahikia. Huwezi ukavaa kilemba hali ya kuwa hujavaa nguo. Elimu ni uhai wa Kiislamu. Hapa walimu zangu, kuna vitu viwili huwa tukisoma kule darasani, kuna kanuni tunaziita. Kuna tashbihul mufassalu, kuna tashbihul mujmalu, kuna tashbihul muakkadu, kuna tashbihul mursalu, kuna tashbihul baligh. Hii ndiyo Mtume aliyotumia tashbihi ile iliyokuwa ya juu sana kufananiza elimu na uhai. Hebu jiulize, hii elimu uhai wake uko wapi? Maana elimu yafananizwa na uhai katika mahala gani? Utafute wajhu shabahi mwenyewe. Mtume anatufundisha hapa, ameenda kwenye, labda niwarudishe watu tunaosoma baraza nje, kusema anta shamsu anta badru. Maana ile ni sifa ya hali ya juu mno, yani kuchukua elimu kuifananiza na uhai, kufanya ikawa unakifanya ni kitu kimoja. Mtume anatufundisha kwamba ili mambo yaende yote lazima tuwe na ilmu. Ndugu zangu, kwa nini nimesema haya? Kwa sababu huwa sisi wanafunzi, nikizungumzia kama mimi, yani mimi eti ninaitwa shekhe. Hapana bwana, naomba hii kauli labda mumetumia kimajazi, shekhe wa baadaye, sio wa sasa. Kwa sasa sijakuwa shehe, maana naweza mkaniita shekhe nikaacha kusoma kwa kuhadalika na ushehe. Elimu ndio tunatakiwa jamani twende nazo, lakini kutokana na ulimwengu ulivyokaa, mambo yanavyotokea kila wakati, tunatakiwa tutoke katika mistari. Inafika hivi sasa kila unachokifanya, yani unajua Waislamu tunakuwa tunaishi kwa shaka. Yani mtu akifanya kitu utaona mimi nimeambiwa ni bida nitaenda motoni, mimi nikifanya hivi ni bida nitaenda motoni. Nataka niwaambie kitu cha kwanza kabisa, tushike kanuni ya ulama au na maneno ya Mtume Muhammad sallam katika vile vikundi ambavyo amevisema Mtume. Je, vikitokea sisi ambao hatukusoma tukae wapi? Kwa sababu viko vingi, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Je, mimi kama mimi ambao sikusoma, Sheikh Hamisi anazungumza hili, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, mimi hapa ambao sikusoma natakiwa nikae wapi sasa? Nimfuate nani? Ulama wakifuata hadithi ya Mtume Muhammad sallam walisema alaikum bisawadil a'zami, mkiona ikhtilafu zimezidi lazimianeni na kundi kubwa, tulieni katika kundi kubwa. Ndio zama hizi ambao tulizokuwa nazo. Alaikum bisawadil a'zam, lazimianeni na kundi kubwa, kwa sababu vikundi viko vingi. Je, mimi ambao nsiosoma nitakaa wapi? Hili swala ndio hapa tunaambiwa tusome. Lakini lingine mimi nataka niwaambie wale ambao huwa hatubahatiki hasa kule kukaa darasani kabisa, wazee wetu na wengine na wengine. Yaani ikitokea mtu akikwambia bwana hili la maulidi ni bida, mwambie ndiyo, hajakosea. Unakataa nini? Maulidi ni bidaa kwa wale mawahabi, basi. Maulidi si bidaa kwa wale wasiokuwa mawahabi. Kuna hivi kuna kitu kwenye mantiki vinaitwa wahadati thamania. Ni vitu muhimu sana, unatakiwa kuvijua. Wahadati thamania, vitu 8. Kunuti, mtu asumbua kunuti kule msikitini, kunuti hataki kunuti, usigombane na yeye bwana. Kunuti haifai, afamwambie kunuti haifai kwa wasiokuwa kwa mawahabi. Kunuti inafaa kwa wasiokuwa mawahabi, full stop.
Kwa sababu hapa ni ulamaa wote wawili tofauti. Kwa hiyo haifai hapa, yafaa hapa. Yaani kana kwamba kuna dawa ya mgonjwa, kuna dawa yafaa kwa mgonjwa na dawa isiyofaa kwa asiyekuwa mgonjwa. Kwani dawa kila mtu anatumia? Ina mtu maalumu. Kwa hiyo haya tunasema kwa sababu musiingie kwenye jopo ambalo hamna taaluma nalo. Kwa hiyo ndio tunavyoeleza njia nyepesi. Jamaa, tunaelewana hapo naona? Ila faa halifai, mwambie halifai, linafaa kwa watu fulani, halifai linafaa kwa watu fulani. Hiyo ni njia fupi. Lakini njia nyingine, ndugu zangu, haya tunayoyafanya, maalimu alinikumbusha kitu shekhe wetu akata. Kuna aya alinukuu, lakini mimi namaliza kipande cha mwisho. Wakati wale malaika walipomwambia Mungu usiumbe kiumbe kitafanya uharibifu, kitafanya, kitaua, kitafanya. Hao viumbe wafanya hawafanyi? Kwa hiyo Mungu alikuwa hajui kwamba tutafanya? Si alikuwa anajua? Kwa nini Mungu atuumbe na anajua kweli tutakuja kuharibu, kufanya uharibifu? Tunauana, watu wanafanya machafu ya kila aina. Wale malaika wale labda waliangalia katika vitu viwili, kuwa tushahawia na kuwa tughadhabia, matamanio na kuua. Mungu alitazama faida kwamba ndiyo kuna watu wataua, lakini hapo ndani kuna mitume, hapo ndani kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna Nabii Musa, kuna nabii, ijapokuwa kuna Firauni hapo, ameangalia kitu chenye faida zaidi. Kwa hiyo jambo likiwa lina faida haliachwi kwa sababu ndani yake kuna watu waweza kuharibu jambo hilo. Hii pia inatakiwa tujifunze katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa? Kwa sababu haya majambo kuna baadhi waweza wakasema bwana watu wanafanya wanafanya wanafanya. Hayo mapungufu yanayotajwa, basi hatuwezi tukaliacha jambo hili kwa sababu kunapatikana kheri zaidi kuliko hayo pia. Tunachukua katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, la mwisho nakumbusha wale sasa walimu wenzangu, hii baraza nje yetu katika kule kuchapishwa, sio kutungwa, kuchapishwa ina kungwao kidogo nyingi nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba zile kungwao tuzifuatilie, angalau tujue kuna makosa makosa kidogo. Kuna mumtatian kwa hamza na ni mumtatian kwa yeye, kwa sababu ni kipando kile matia. Sisi tunasoma kama ilivyoandikwa, tusisome kama ilivyoandikwa, tusome kama kanuni zinavyosema. Ziko nimegusa tu sehemu, ziko kidogo sehemu nyingi. Hata ile min adamin inantia wasiwasi sana ile, kwa kutia tanwini min adamin wanawina simal farida almunsarif idha darajta qailan wa lam taqif. Itakuwa kidogo ni shida tukisoma hivyo, tusisubiri huko baadaye tukaja kuambiwa na watu wengine, kwa sababu Adam ni katika wezani wa Adama, ni ismu la yansarif. Kwa utasomaje min adamin ila abihi? Makosa. Min adama, tuseme hivyo. Ziko sehemu nyingi. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba sisi wenyewe kama sisi tunasoma kama kanuni ilivyoandikwa, lakini itabidi tuwarejee wale walimu. Tunakumbusha. Ziko sehemu nyingine za kuanzaza ibinu ibinu, itakuwa kidogo ni makosa kidogo. Kuanzia mwanzo ni ibinu ibinu, kwa inakuwa shida. Ibinu inawezekana ni mbili tu, huku kote nkasiri mpaka mwisho. Kwa hiyo hizi tunakumbushana sisi, tusisubiri mpaka mtu wa baadaye huko aje akuambia alafu nasema nimemsikia shehe wetu akisoma. Wewe, tunasoma kanuni. Shekhe ni kweli anaweza kukosea, ni binadamu. Kwa hiyo inshallah nilikuwa nalikumbusha hili ambalo liko kwenye baraza nje. Ziko kama sehemu tatu nne ambazo huwa tunazitumia, inakuwa kidogo haiko sawa sawa. Baada ya hapo niseme kama nimerefusha maneno, naomba mnisamehe, kwa sababu kwanza huwa mimi ninastahiki kukosea kwa umri wangu, Na kila nyanja zote utakazoniweka huwa nastahiki kukosea. Kwa hiyo na shehe wangu wa kata, kama bwana maalimu wangu nimekosea, basi naomba mnisamehe, na mashehe zangu wale, na MC pia kama nimekosea, nimechukua muda kidogo, naomba pia unisamehe, uchukulie kama ni sehemu ya binadamu. Niseme kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.